Habari ya mchana. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi kama wachezaji naamini ilikuwa ni wakati ambao ni mgumu katika maandalizi kama ambavyo coach kasema kwamba baadhi ya wachezaji kama takriban 8-9 walikuwa kwenye majukumu ya kimataifa, lakini mwalimu alichukua jukumu la kuweza kutuandaa sisi ambao tulikuwa tumebakia, na tulifanya mazoezi kwa nguvu na jitihada hadi hapo baadhi ya wachezaji wenzetu ambao wamerejea na kuungana na sisi, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo tumetrain kwa pamoja na wenzetu ambao wamerejea. Kwa kweli tumepambana na tunaendelea kupambana katika maandalizi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, technical bench yetu anaendelea kutuandaa vizuri hadi siku ya jana, na leo itakuwa siku ya mwisho ya maandalizi yetu. Naamini kila mchezaji yuko vizuri na tuna hali kwa ajili ya kupambana na mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mamelodi, na sisi kama wachezaji tunachukulia kama motisha kubwa tukiweza kuvuka katika hatua hii, maana yake tunaendelea kujenga historia kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuna morali kubwa kwa ajili ya kupambana na mchezo wetu wa kesho.
Questions?
Habari za mchana Zawadi. Naitwa Salum kwa mara nyingine tena natokea Channel 10 na Magic FM. Mwaka jana Yanga ilicheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa kiasi kubwa baadhi ya wachezaji bado wapo kwenye kikosi. Unafikiri kuna msaada gani kwenye uzoefu mlioupata mwaka jana kwenye hii hatua mliokuwepo na mnapostahili kwenda kwenye hatua ya nusu fainali?
Kama ambavyo nimesema, nadhani umeona kwa takriban nusu ya wachezaji ambao tulikuwepo katika fainali iliyopita tumesalia katika timu ya sasa hivi, na hicho ndio kitu ambacho kimetusaidia kutoka kwenye shirikisho kuja kwenye klabu bingwa mpaka kufika hatua hii ambayo tumefikia. Kwa hiyo naamini tumechukua experience kubwa sana, na namuomba tu Mwenyezi Mungu hawa tuliokuwepo na nguvu tuliokuwepo nayo, basi naamini kwa namna ambavyo tunacheza kadri tulivyoanza kwenye hatua hii mpaka tulipofikia, naamini kuna jambo ambalo kiukweli kabisa naweza likatimia kwa msimu huu kufika ile hatua ambayo tulimalizia msimu uliopita.
Habari Zawadi, mimi naitwa Maendaenda. Nitamani kujua kama wachezaji, kocha amesema atakosa wachezaji takribani watano, watatu wako injured, wengine wawili 50-50 wamewasili leo. Kwa nyinyi kama kikosi na kama timu, hili linaingiaje kwenye akili yenu mnapowakosa wachezaji muhimu kama Khalid Aucho au Yao Yao? Kwenu nyinyi hiyo yani inaingiaje kwenye akili yenu? Haiathiri kikosi chenu na saikolojia ya timu kwa ujumla?
Katika namna ya kimchezo, of course yes, ni key players ambao kwa asilimia kubwa wameperform kwa kiasi kikubwa na kuisaidia sana timu, na sisi kama wachezaji pia tunalifahamu hilo, lakini sisi ni majukumu yetu pia. Anapopata tatizo mchezaji mwenzako unaumia kwa kiasi, kwa sababu ana mchango katika timu, lakini pia inamjenga yule mtu mwingine ambaye anaenda kupata nafasi, inampa morali ya kuonyesha kwamba na mimi nina kitu cha kwenda kushow mbele ya umma ambao unamwamini mtu fulani au yeye ni muhimu katika sehemu fulani. Kwa hiyo ina maana mimi naenda kupewa nafasi, basi nikaonyeshe zaidi ya kile ambacho mwenzangu anakwenda alikuwa anakifanya. Kwa hiyo naamini kwa namna fulani sisi kwa upande wetu inatupa morali ya kuona kwamba tuna deni kubwa la kuenda kuonyesha kwamba na sisi pia tuna nafasi kubwa zaidi ya wale ambao wenzetu wameliacha, ili sisi tuendelee kuipa heshima club, lakini pia kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo inatuumiza kama wachezaji wenzetu kwamba wanakosa, lakini pia sisi kama wachezaji wenzao tuna nafasi pia ya kwenda kuonyesha kwamba na sisi tuna umuhimu wa kile kitu ambacho tunaenda kukifanya uwanjani.
Naitwa Sizia kutoka Mjini FM na Dizzim Online. Swali kwa Zawadi Mauya. Kufika robo finali sio rahisi kwa timu zote mbili. Ninyi kama wachezaji, mipango ikoje kuimaliza mechi Dar es Salaam au kwenda kumaliza mechi ugenini?
Hatuwezi kusema kwamba kwa 100% lazima tumalize hapa. Unajua mpira sometimes una matokeo ya kikatili. Nadhani unakumbuka kitu ambacho kilitokea msimu uliopita.
Wakati tunavuka hatua ya awali kwenda hatua ya makundi, tulitoka sare hapa na Club Africain. Watu wote walitazamia kwamba ndo basi na ndio mwisho wa mashindano yale kwa Young Africans, lakini tukaenda kushinda away na kusonga mbele. Lakini pia tulifungwa hapa katika hatua ya fainali na USM Alger kwa goli 2-1. Watu wengi walitazamia tutakapoenda away basi tutaenda kupoteza kwa namna yoyote ile, lakini haikuwa hivyo. Tukaenda tukapata ushindi wa goli 1, tukatoka au tukashindwa kuwa mabingwa kwa sababu ya kanuni ambazo zinatekeleza wajibu wa kumpa mtu nafasi ya kuwa mshindi. Kwa hiyo vyovyote ambavyo inaweza ikatokea, lakini kubwa kwetu sisi ni kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani, lakini pia hata kama tutakosa, bado kuna game nyingine ambayo tunaenda kucheza away. Nadhani unaamini saizi za klabu imekuwa ni tofauti sana. Tunaweza tukacheza nyumbani, lakini pia tunaweza tukacheza away na matokeo tunaweza tukapata sehemu yoyote ile. Kwa hiyo nikutoe tu shaka kwamba sisi tupo tayari kwa bato sehemu yoyote ile, iwe nyumbani au iwe ugenini. Sisi kwetu kupata matokeo ni jambo la kawaida.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.